Halo, habari. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Liwalo na Liwe. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi nikiwa pale chini pamoja na wale sungusungu wamenisimamia, wakaangalia kwenye daftari wakaona jina la baba yangu wakaniambia, yaani wewe dada yako anahusika katika wiki tukufu, halafu wewe unatoroka? Afande Changas, hapa kuna kitu. Haya, kaa chini upesi, kaa chini kijana. Alinifokea yule sungusungu. Nilibabaika sana hakika, kwani niliona uwazi mwisho wangu sasa ulikuwa umefika. Akaniuliza, kwenye huu mfuko kuna nini kijana, kabla hatujakagua wenyewe? Aliniuliza mmoja wao. Nikajibu kuwa zilikuwa ni nguo zangu pekee katika ule mfuko. Sungusungu mwingine hakutaka maelezo, akauvuta ule mfuko ili auchukue. Nikajaribu kuung'ang'ania, ghafla alishusha rungu zito begani mwangu. Nikauachia ule mfuko bila kupenda, huku nikitokwa na kelele za uchungu. Yaani niliumia sana. Basi maumivu yale ya bega yaliniacha nikiwa pale chini nisijue nini cha kufanya. Wale sungusungu kwa tamaa za wazi wazi walizokuwa nazo waliungana kwa pamoja tena kwa makini sana kupekua ni kitu gani kilikuwa ndani ya ule mfuko. Ha, kisu cha ngariba, kisu cha Bibi Shuku kilikuwa katika ule mfuko. Kitendo cha kuwapa waukague, maana yake watanifumania na kile kisu, na hapo watanichukua na kunirudisha kijijini, huku nikiwa nimefungwa kamba nguvu na kupigwa sana, kamba ngumu. Basi moyo ulipiga kwa nguvu sana wakati ule, na aliyejiita Afande Chotara alipoanza kuingiza mkono wake katika ule mfuko kwa umakini, huku akitazama na yule mwenzake. Basi kitendo cha kuwaachia ule mfuko kikamfanya mmoja wao aweke rungu lake chini ili aweze kutumia mikono yote kubaini kitu gani kilikuwa nimeking'ang'ania. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa walilolifanya. Hawakujua kuwa kitu wanachokiwaza ni liwalo na liwe, ndio nalowaza mimi. Basi sikuhitaji ukeketaji wa wanawake katika kijiji changu uendelee. Nikakifikiria kile kisu jinsi kinavyoweza kubabaisha, kusababisha kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Moyo ukaniuma sana na kukiona kizazi changu kinapotoka haswa. Basi na hapo nikahesabu hatua kadhaa nilihitaji wakifikie kile kisu, na hapo nitajua nini cha kufanya. Kweli kama nilivyodhani ikawa. Wakakumbwa na mshtuko, na mimi pale pale nikakwapua lile rungu pale chini lilipokuwa limewekwa. Nikalichukua. Basi na baada ya kulichukua nikamtandika sungusungu mmoja aliyekuwa amekamata kile kisu akikishangaa. Rungu likatua barabara katika mbavu zake, akatokwa na uchungu, kisha akaanguka chini na kuanza kugalagala. Yule mwenzake ambaye awali alikuwa amelitua rungu lake akafanya kosa la jinai, akainama kuokota rungu lake ili tukabiliane, tupigane. Ndugu, hey, sikuwa mtu wa matukio ya kupigana mara kwa mara, lakini walau ninalo la kujisifia kutokana na maisha ya pale kijijini. Nilikuzwa kiasili na nilipofikia umri wa kuitwa kijana, nilienda jando. Huko tulifundishwa ujasiri. Naam, nikaona faida yake pale pale. Alipoinama tu kuokota rungu lake, nikamchabanga lake teke kali usoni, akaangukia mbali. Nikalikiokota kile kisu na kuwaonya kuwa sita sita kunyofoa pua zao, pua ya mtu yeyote iwapo atasubutu kunisogelea. E bwana we, wale sungusungu waligwaya. Sikujua ni kitu gani walikuwa wanazungumza, lakini walikuwa wakinisihi jambo, na hapo nikawaamuru watimue mbio mara moja kuelekea popote wajuapo. Ni ndani ya sekunde kadhaa sikuwaona tena karibu yangu, na wakati huo huo nikiwa nimefura na rungu langu na kisu sasa cha ngariba mkononi, nikazisikia tena kelele za mwanamke. Bila shaka alikuwa ni dada Eliza. Nikatulia tena, nikawa kama vile kivuli. Nikamshuhudia dada yangu akiwa anatimua mbio, Alikuwa anakimbizwa na wale wanaume watatu. Alikuwa anapiga kelele za kuomba msaada. Alikuwa akilia sana, na hapo nikaona hapana, hii haiwezekani. Nikamwona mwanaume wa kwanza anamkaribia kwa mita kadhaa akiwa amelinyanyua panga lake juu juu. Bila shaka hakuwa katika utani. Iwapo dada Eliza angesimama, basi angeuawa kwa kukatwakatwa mapanga. Sikuwa tayari kwa kushuhudia ushuhuda huo. Yaani dada yangu afe, halafu asishuhudie jinsi kaka yake nilivyopigania kile alichokiomba? Hapana. Kwa mara nyingine tena nikasema liwalo na liwe. Ni heri nijeruhiwe ama kupoteza uhai kabisa nikiwa napambana na si kushuhudia mauaji yale kwa macho yangu. Pale pale nikatoka mafichoni, nikatimua mbio na kuwa nyuma ya yule mwanaume wa kwanza. Sikungoja sana, nilipomkaribia nikainasa miguu yake kwa nyuma. Akajikwaa na kupiga mweleka mkali sana, huku panga lake likienda mbali na yeye. Eliza ambaye alikuwa anasalimu amri, akiamini kuwa anakufa, alipogeuka na kukutana na mimi, hakuamini macho yake. Nikamsihi ajifiche, mimi nitoweke kwa ajili ya ukombozi wa wanawake wote, kizazi na kizazi. Akanisihi twende wote. Nikajaribu kupinga, lakini alivyonilazimisha nikaondoka naye, huku akinipitisha njia tofauti. Basi tulitimua mbio haswa hadi kufikia barabara. Wakati huo ilikuwa yapata saa 12 na dakika 15, na hatukuliona gari wala hatukusikia kulikipigia honi zake hapo kabla. Kulikoni? Ndio hapo sasa nilijiuliza, huku kisu na rungu vyote vikiwa mkononi mwangu, na muda huo bado basi halikutokea. Sasa hapo tunafanyaje? Basi ghafla mwanga ukaanza kulifichua giza. Bado basi halikujitokeza. Kuendelea kubaki pale barabarani ilikuwa ni sawa na kukisubiri kifo chetu sisi wawili, huku tunajiona. Balaa lilikuwa nimelianzisha kijijini halikuwa la kawaida, lilikuwa baya. Basi wakati tunafikiria kutafuta mahali pa kujificha, mara tukasikia honi kali za basi zikipigwa. Tukapata sababu ya mwisho wa kutabasamu. Basi lilifika na sisi tukapanda upesi. Sasa nilikuwa nimekificha kisu huku nikiliachia rungu chini. Tatizo, kuna mwanakijiji mmoja ambaye alikuwa anashuhudia anashusha mizigo huku ndiye aliyekuwa ana gundu jipya. Basi baada ya dakika 10 akiwa anahangaika kushusha magunia yake ya mkaa na viazi, mara lile basi lilizingirwa na watu wasiopungua 50, kila mmoja akiwa na silaha. Nilimuona na baba yangu akiwa ameshika panga kali. Nikawaona wale sungusungu niliowaadabisha kule niliowapiga porini. Nikamuona na yule mchumba wa dada Eliza. Tukiwa katika uoga, kila mtu asijue nini kinaendelea, mara msemaji wa msafara ule akapaza sauti, kuna shetani amebebwa katika gari hili. Ni ama mnamshusha wenyewe ama tunaingia sisi wenyewe kumshusha. Sauti ile ilisikika vyema, ikarudia mara ya pili. Watu wakaanza kuangaliana, nami nikamwangalia dada Eliza ambaye alionyesha hofu ya wazi wazi usoni. Kaka Alex, tumekwisha, aliniambia kwa sauti ya kunong'ona. Naam. Na mimi nikasikia lile jasho jembamba la uoga likichuruzika katika mgongo wangu. Dada Eliza alikuwa sawa kabisa. Nikakiona kifo na dalili zake zote. Ule usemi wangu wa liwalo na liwe nikauona hauna maana katika hili. Hii sasa imekuwa kimbembe. Basi wakati abiria wakiendelea kujiuliza huyo shetani anayezungumziwa ni nani, yule mkuu wa msafara alitoa angalizo lingine kuwa kama wanaendelea kumficha huyo shetani, basi gari zima litaadhibiwa vikali. Nikazitazama silaha walizokuwa wamebeba, nikawatazama abiria wasiokuwa na hatia pale ndani, abiria wasiojua nini kinaendelea kabisa. Haikuwa jambo la busara kuwacha wateketezwe Pale kwa kosa ambalo hawakulifanya. Dada Eliza alikuwa anatetemeka huku akisisitiza kuwa hayuko tayari kufa na hayuko tayari kukeketwa. Aliyashuhudia hayo maneno, aliyarudia tena maneno yake na mimi sikuwa na la kumjibu. Basi wakati tunaendelea kujiuliza ni kipi kitafuata, yule kiongozi wa msafara akatoa onyo la mwisho na kisha akapiga mkwara kuwa kama huyo shetani hashushwi, basi gari zima ni mashetani na watalia na kusaga meno kama huyo shetani mwenzao. Tuishie hapa tena kwa leo. Subiri, tunaingia tena katika sehemu nyingine inayofuatia hivi punde. Kaa tayari tuweze kujua nini kitaendelea. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.